Utamaduni wa michezo kuhudhuria bajeti ya kimkakati ya mpira wa nchi. Can you understand me?
Kuelewa.
Sio wewe. Kwa hiyo I'm so proud to be here na nimefurahi leo tumecheza mpira mzuri ambao umeendana na hali ya hewa. Lakini wapongeze uongozi wa klabu ya Simba kwa kukubali maoni yetu, ushauri wetu wa kutoa mechi uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na kuleta hapa KMC Complex Kinondoni, Dar es Salaam, ambao kimsingi wameturahisishia watu wengi kuja kwa wingi na kupata nafasi ya kuiona timu yao ikicheza kama leo hivi. We are so happy. I'm so happy kwa Simba yangu kuiona leo na imecheza vizuri. Kwa hiyo tuendelee kupambana michezo iliyobakia, walau wakati huo tunaomba dua na tuvute jinadi kwa wingi ili Yanga walau wapoteze mechi au a draw point walau tupate nafasi ya kuchukua ubingwa.
Chama Clatous rekodi miongoni mwa rekodi bora, mechi tatu mfululizo amefunga. Funga na Yanga, funga juzi, funga na leo.
Leo nilikuwa naongea na mzee wangu Kidosi hapa, namwambia mzee, unamuona Chama lakini anaambia namuona kweli, mmestahili kumsajili. Nikamwambia mzee, huyu Chama ukipiga hesabu kwa muda mfupi ambao ameingia kwa dirisha dogo la klabu ya Simba, ni mchezaji ambaye amekuwa takwimu bora nyingi kuliko mchezaji yoyote wa ligi kuu. Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye anakupa assurance ya kufanya vizuri kwa kila mchezo. Clatous Chama ni mchezaji ambaye timu ya Simba akirisivu mpira, akipokea mpira au Kagoma akichukua mpira, kama haujui pa kupeleka, unampelekea Chama. Yeye ndio alishape the team on how to go through. Hiyo ndio Clatous Chota Chama, mchezaji wa maajabu ambao nilizungumza wiki iliyopita nikiwa Dodoma makao makuu ya nchi kwamba dunia geophysics au geohistory inatuambia dunia na maajabu 7, si unajua? Lakini mimi nakuletea maajabu 10 ya dunia.
Mengine yapi hayo matatu?
Maajabu 3 yametoka Simba. Ajabu la 8 ni goli la Clatous Chota Chama. Ni goli limeingia kwa maajabu mengine bora ya dunia kwa nafasi ya 8, goli ambalo limepostiwa kuliko goli lote toka mpira umeanza kuchezwa duniani. Vyombo vyote vikubwa vimeposti goli la Chama. Uongo?
Umeona?
Al Jazeera, CNN, CAF, FIFA wote. Lakini ajabu lingine la 8 la 9 ni ajabu la kuwa na kiungo au kuwa na kiumbe kinachoitwa Yusufu Kagoma kwenye nchi yetu. Hilo ni ajabu lingine la 9. Unaelewa vizuri? Google wenyewe wametranslate. Ukienda Google ukauliza maana ya kiungo mkabaji, Google anakuletea picha ya Yusufu Kagoma. Ukienda chat GDP au ukienda AI Group ukiuliza kiungo mkabaji maana yake nini, wakuletea sura ya Yusufu Kagoma. Hilo ni ajabu ya 9. Si unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Yes. Hao ndio maajabu yameongezeka kupitia klabu ya Simba.
Neno moja waliosema Chama kazeeka.
Chama amezeka. Nani kasema?
Kuna wachambuzi wamesema Simba wamemchukua Chama hatawasaidia.
Hapo hapo pia msemaji wa klabu ya Yanga amesema kwamba msimfananishe Okello na vitu vya ajabu.
Na mimi nasemaje hivi? Ally Kamwe alifanya mahojiano kwenye kituo cha habari cha Wasafi, unakumbuka? Alisema Clatous Chama ni world class. Kama yeye mwenyewe amesema Clatous Chama ni world class, maana yake msimfananishe Chama na vitu vya ajabu. Ndio maana yake hiyo. Yaani Chama ni mbingu na ardhi na huyo jamaa yenu. Clatous Chota Chama ni mchezaji wa daraja kubwa. Yaani pale Manchester anacheza namba first 11. Real Madrid pale anaanza.
Chama.
Chama Barcelona anacheza fainali ya kesho kutwa hapa UEFA kati ya Arsenal na PSG, Chama anaanza. Umeelewa? Ndio maana yake alikwambia Okello na Chama ni mbingu na maana yake tunamwacha Okello mavumbini, Chama yuko kwenye world class. Yeye mwenyewe kwa mdomo wake amesema, au ni play video ipo. Sasa uongo. Acha yeye bosi wake mwenyewe. The wonderful game, wonderful day today. Na leo Simba imeanza kuwarejesha watu darasani. Simba ndio mwalimu wa mpira Tanzania na very good enough leo. Umeona namna ambavyo amefundisha soka kwa vitendo. Ni wakati sahihi wa vilabu vyote Tanzania kuchukua kalamu na karatasi kuja kujifunza kwa Simba Sports Club. Wow, angalia leo mwalimu amefanya rotation kubwa hadi wachezaji wadogo ambao walikuwa wachezi wakina Bashiru, Vedastus wamepewa nafasi leo na wamekiwasha kweli kweli. Dakika za mwanzoni Abraham Morris anapata bao bora sana kabla ya Clatous wa Chama, kiungo wa maajabu wa dunia, kupata goli lingine la pili. Lakini Selemani Mwalimu Gomez, wow, what a player. Na hii ndio inadhihirisha maana klabu bora Tanzania ni klabu ya Simba. Chama kama ameingia kwenye rekodi ya kuzungumzwa mpaka na Donald Trump, rais wa Marekani, anamzungumza Chama.
Yaani Tambo alimzungumza Chama.
Yes, hujaona Champa anamzungumza Clatous Chota Chama kwa namna ambavyo ameifanya dunia ipate furaha. Yaani goli la Chama limesababisha mpaka vita vya Iran na Marekani visimame. Goli la Chama, wao huogopi leo kwa mara ya tatu mfululizo, mara ya tatu consistently anakuwa ni man of the match, mchezaji bora wa mchezo kuanzia mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ya JKT Tanzania na leo mechi ya Tanzania Prison. Clatous Chota Creator Chama anakuwa man of the match. Wow, wow. Hii tuzo ya man ya mchezaji bora wa Tanzania wampe Chama kabla ligi haijaisha. Brother, mind you, klabu ya Simba tumejipata. Ni vile tu tulianza vibaya na ile michezo ya mwanzoni ya kudraw draw. Otherwise hawa wakina mzee Kidoshi hawa na timu yao ya Yanga wangekuwa wameshatupa kombe mapema sana. Tulikuwa na mzee Kidoshi pale jukwani, naambia mzee wangu, hii Simba inanipa raha sana, imebadilika mno. Ukiangalia Simba kiufundi imejengwa kwa vitu vingi sana, determination, consistency, wachezaji wenyewe kujituma, kuanzia kila mchezaji ambaye anakaa benchi na yule ambaye anapata nafasi ya kwanza, kila mmoja anajituma kwa nafasi kubwa, na umeona na Dr. Sambi anapata nafasi, anacheza vizuri, Bashiru amwangalie Vedastus, lakini muangalie kiungo Yusufu Kagoma, mtawala. Mimi binafsi namuita mtawala kwa Tanzania hii. Hatuna kiungo bora wa ulinzi, defense midfielder, kama Yusuf Ali Kagoma. Kama yupo niletee mimi, nitabisha mpaka jua inageuka inachomoza magharibi badala ya mashariki. Yusuf Kagoma.
Hata Damaro Mtanzania Msukuma sio.
Brother, nakwambia hakuna kiungo bora kwa viwango vya FIFA na CAF kama Yusuf Ali Kagoma. Mwangalie anavyo rotate kwenye eneo kubwa. Anafanya safu ya ulinzi ya klabu ya Simba icheze mpira mzuri na mtamu wa kurelax, Yusuf Ali Kagoma. Lakini mwangalie Clatous wa Chama, brain yake, brain ya Chama, touching balls.